Habari njema, habari njema kwa wazazi wote na walezi. Mkuu wa shule sekondari ya Royal Family iliyoko mtaa wa Magogo mjini Geita anawatangazia watu wote kuwa shule ina nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza, kidato cha pili na kidato cha tatu kwenye shule mpya na ya kisasa yenye mazingira mazuri tulivu ya kupata elimu.
Shule hii ni ya wasichana na wavulana, inapokea aina mbalimbali za watoto wakiwemo na walemavu, haibagui dini wala tabaka lolote. Kuna nafasi pia za kuhamia. Tuna walimu bora, mazingira au miundombinu kwa ujumla, maabara za kutosha, mabweni ya kisasa na mazingira yote kwa ujumla yanayomwezesha mwanafunzi kupata elimu bora.
Shule imesajiliwa kwa namba S5616. Mitihani ya kujiunga na Royal Family Secondary School inafanyika kila siku Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni shuleni Royal Family Secondary School. Kwa elimu na malezi bora, Royal Family Secondary School ndiyo suluhisho lako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0758007997 na 0784820099. Nyote mnakaribishwa. Royal Family Secondary School, be a role model.
Hapa ndo makao makuu ya halmashauri. Mheshimiwa Waziri, hayakuja kimchezo, ilikuwa vita. Hata kuipata hii hospitali, labda ambao hamfahamu, ilikuwa sio rahisi. Yaani tulishakubaliana vikao, lakini nikageukwa. Waziri mkuu anatua Chato, ngoma imebadilishwa, tunafungua kituo cha afya. Ilikuwa vurugu, Mheshimiwa Waziri, na mimi nikachonga jiwe langu nikalala hapo hapo, sikwenda hata kumpokea waziri. Leo tuna hii hospitali. Wakati naanza udiwani tulikuwa na majengo yale tu madogo 9, likiwemo na lile lililoporwa na benki. Leo kwa jitihada zetu sisi kwenye jimbo hili tumepata hili libugando la kwetu, alafu mtu analeta michezo. Hey, tukiimara. Mheshimiwa Waziri, umeenda Nkome, umetoa neno, sasa tuko hospitali kuhusu benki pia umejibu, na wananchi wangu pengine hamkupata taarifa. Nilifanya hivyo wasije watu wakasema vibaya, kwa sababu kwanza utaratibu haukufuatwa, halafu sisi wenyewe majengo hayatutoshi, wananchi wanashinda kwenye miembe. Anapewa mtu eneo bure bila kulipa miaka 5 bure, wakati nyie mkiweka hela zenu mnakatwa hela, halmashauri ikiweka hela zake inakatwa hela. Nikasema no, nilivyoona chenga chenga chora mstari urubarake mokuingirao bakoli yangume. Tuendelee. Mheshimiwa Waziri, hapa kuna matumizi mabovu ya pesa, hilo lazima tuwe wazi. Na nikuombe Mheshimiwa Waziri, kama haya maneno nitakayoyasema ni uongo, naomba uunde task force ya kwako ya TAMISEMI waje wafanye ukaguzi maalum, na mimi nitawapa baadhi ya input. Nikiferi Mheshimiwa Waziri, kama nitasema uongo, niko tayari kujiuzuru ubunge wangu. Sijawahi kumuonea mtu, sijawahi kumsingizia mtu, lakini mtu yeyote anayechezea pesa iliyoletwa huku lazima niwaambie ukweli. Tokoka Rakebi. Moja, naanza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umefanya kazi nzuri sana na DC na kamati ya ulinzi kwenye kusimamia madarasa. Sisi wengine tulikuwa tunaona kama mmechukua na nafasi ya ubunge. Hongereni sana. Lakini unajua huwezi kujua yote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukichukua mkataba wa Geita mjini na kupeleka tu eneo dogo Geita mjini, wamechonga madirisha kwa shilingi 280,000. Hii halmashauri yako badala ya kuchonga, ukienda Buchosa 270,000, Sengerema 290,000, Bukombe wapi huko haijawahi kufika 300,000. Halmashauri yako hii haikutangaza tenda, ilivyoenda Geita ikatangaza mchakato, ikaona hawatapata hela hao Nzega. Tumechongea madirisha Nzega, dirisha moja shilingi 320,000. Sasa unaweza kupiga hesabu, mkataba wa Geita mjini unao na waziri nitakupa 280,000, huku kwetu 300,000, na ukijumlisha haraka haraka madarasa 356, sio 100 hiyo Mheshimiwa Waziri, au unapiga hesabu vibaya? Na mimi ni dokta wa mtaani, hesabu nilikuwa napata hii. Tumepigwa 100. Kataa mkurugenzi kama ukwenda Nzega na afisa elimu, nitoe nyaraka hapa sasa hivi. Lazima mimi niwe mkweli. Sasa ukiona mimi nakuwa mkorofi kwa sababu hamnisikilizi, nikiwashauri mnachengana, mnarobu vitu bila kufuata utaratibu. La pili Mheshimiwa, simenti. Mheshimiwa Waziri, simenti ya kujenga hayo madarasa, wewe unajua utaratibu wa serikali. Mkurugenzi wa halmashauri bila kufuata utaratibu amechukua mamilioni ya hela 100 sijui na ngapi, akamlipa mfanyabiashara wa Tanga. Mheshimiwa Waziri, Tunaletewa gari moja moja. Hivi ni serikali ya wapi inachukua hela inaenda inamwekea mfanyabiashara, halafu yeye ndo anaanza kutusombea leo lori moja, mkipiga kelele leo lori mbili. Kwa nini usingewapa watu wa Nzera hapo milioni 100 na kitu? Zingekuwa wapi leo? Tungekuwa na maendeleo hapa. Tumekuja kugundua mbunge na kutana na barua kwa walimu zinawataka waingize hela kwenye Amana, akaunti ya Amana. Kwa mpango gani? Oh, tuliona tukope huku tulipe haraka haraka, simenti ilikuwa inapanda. Paki imefika na simenti 24,000 wakati huku inauzwa 21,000. Kataa mkurugenzi kama anasema uongo. Huyu ndo kingi, hamna kumumunya maneno. Mheshimiwa Waziri, sisi Geita, mimi Msukuma nililala ndani siku 7 nikitetea tupate hela ya mgodi kutoka dola 240,000, leo tunalipwa bilioni 10. Na kesi hiyo niliendesha mimi kwa milioni 10, sikulipwa na mtu, nilijitolea. Pesa zimetoka Mheshimiwa Waziri. Tumepitisha bajeti, mkuu wa mkoa ndo anatusimamia kusaini. Nenda kaangalie Geita mjini, wako karibia 65%, wanajenga uwanja, wanajenga nini. Leo sisi tunaanza bajeti nyingine, tuna keshi bilioni 4.3. Wanabishana tu document uongo, wanaenda huku uongo, nitakupa mheshimiwa. Mpaka leo bilioni 4.5 zipo. Tunaenda kuanza bajeti mpya tena. Sisi tuna hela, wazungu wana hela, zimekaa kule, mkurugenzi amekalia swaga tu na ubabe. Sasa mambo kama haya mimi siwezi kukubali hata kidogo. Lakini nakuja lingine, Mheshimiwa Waziri, nilishalalamika sana bungeni, waziri mkuu akatoa tamko akamwagiza mkuu wa mkoa, watumishi wa hii halmashauri kuna wengine rohoni bado wanajua makao makuu ni Geita, lakini kikazi wanafanyia hapa. Ikifika saa 11 yanawashwa magari kumrudisha mtu mmoja kwenda kule kilomita 94. Nilizungumza bungeni, kwa nini watu wasihamie huku kama serikali imeshasema huku ni tuna GN, tuna kila kitu. Wanakubali wakitoka viongozi patupu. Sasa Mheshimiwa Waziri, waziri wa utumishi Mchengerwa amekuja juzi, ametoa wiki 2, hakuna mabadiliko. Nataka sasa nikupe mfano mmoja. Tulishaagiza kwenye kamati yetu ya fedha, lete ripoti ya mafuta. Mheshimiwa, ukiishika hiyo ripoti mimi ninayo nitakupa. Tumeweka mkaguzi wa ndani, amemaliza kukagua akatishwa. Ripoti ikafichwa. Wewe leta wakaguzi wako sasa ambao wasitishwe. Ipo hapa ripoti. Nakupa mfano mmoja, idara ya elimu afisa sekondari. Mwezi Julai, kuanzia mwezi Novemba mwaka 2020 mpaka Julai 2021, gari inakunywaga mafuta na iko grounded, haipo. Grounded mnajua imekufa, iko kwenye mawe. Mafuta yananyweka, wanachukua, wanasaini document, wanashirikiana na mtu anaitwa Rwambo, mtu wa manunuzi. Sasa nimemwambia mkurugenzi, nikampelekea na document tena, unampa information, anaenda tena kukaa, msimpe document, bora nikwambie wajue kama ni wezi. Tunatumia mafuta kwenye magari ambayo hayapo. Tuna gari liko Butundo, Mheshimiwa Waziri, limekufa leo mwaka wa pili la wagonjwa. Mafuta yake hata tukienda sasa hivi dereva anasaini, gari liko kwenye mawe halina hata vioo. Sasa mimi Msukuma ninavyopata hela zangu kwa kugonga noki hivi, angejiori watu na mape. Hiyo biashara haipo kwenye jimbo langu la Geita. Kwa hiyo mheshimiwa, huyu afisa elimu sekondari, zimeletwa pesa za madarasa maabara 12 milioni 360. Kama utamwagiza mkuu wa mkoa awe naye ampeleke tu moja lililoisha. Moja tu lililoisha kwa hiyo hela patupu. Umeelewa? Zinachezeshwa hizo document kwenye ugavi, watu wamegawana kwenda supervision, nenda kakague hizo tarehe kama utakuta wameingia hata shule moja kwenda kukagua. Hamna. Ukimwambia mkurugenzi anachukua anaweka wa, hamna, hiyo biashara imeisha kwa kingi. Mheshimiwa, najua nitakujaza mengi sana, lakini kikubwa kwenye hii halmashauri, sisi kwenye taaluma ya sekondari tumeferi sana. Ukiangalia matokeo yetu hayako vizuri, pamoja na kwamba tumepata 1-1, lakini hatukustahili kwenda huko. Tuna hela, tuna vitu vizuri, jimbo linang'aa. Sasa nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, afisa elimu sekondari, hizi takwimu nilizokupa najua tunaweza hata tusisalimiane, ila kama ukileta timu yako ikikupendeza chukua maamuzi. Ukileta timu ikakuta haya maneno nimesema uongo, haki ya Mungu namlipa huo usumbufu atakao kuwa umemsimamisha, na kuapia kwa Mungu utamlipa hela yangu.
Yaani watu wanasaini hela, wanashinda ofisini. Hata ukimchukua hapa sasa hivi mwambie akupeleke shule ya sekondari Nyakongochoro, hapa jui. Ana miaka 10 yuko hapa. Sasa tunaweza kuwa na afisa elimu wa design hiyo. Na tosha na bano bakokuwa na pressure. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, huu ni mfano. Nimekupata bahati na umeitika vizuri. Namshukuru Waziri Mkuu na wewe. Na Mheshimiwa Rais baada ya kuona ile klipu akakwambia njoo. Najua umekesha na majibu haya yarudi vile vile. Simuoneagi mtu. Katika halmashauri zilizokuwa zimetulia kwenye mkoa huu miaka 9 hatujawahi kupiga kelele. Hata DC kumuita tu tumegombana. Sasa hivi tumeletewa mtu mbabe hataki kufuata utaratibu. Rokinero shikoro mlasa ngatuitolaga ngume. Yaani lazima ujirekebishe tufanye kazi. Hizi ni hela za watu, lazima tufuate utaratibu. Kuna vikao, sio tu kusingizia nimeongea na mwenyekiti. Mwenyekiti ni kwa niaba na kamati ni sisi, kamati ya fedha. Lazima tushauri kwa kucheki mwenyekiti ni mgeni kidogo kwenye halmashauri. Mwayomi cha Bukobe tu, hakuna Bukobe hapa, lazima tufanye kazi mheshimiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, nikushukuru kwa kuja. Haya masuala ya umeme yaache. Mimi najua niko kwenye kamati, wala usilihangaike nalo hilo. Tuna mradi mkubwa wa maji hapa. Waziri alikuja wa maji akatoa hapa, akatoa na Nkome na tumeanza. Tuna pesa zote hizo, hatuwezi kukubebesha. Hata Roma haikujengwa siku moja. Nimeanza ubunge hapa hakukuwa hata na nguzo. Sasa hivi tuna umeme hata center. Mnamtuma waziri, mimi mbunge wenu ni Kilaza, si mnitume na mimi niweke umeme. Sasa wewe ngwira waziri nguzo. Mheshimiwa Waziri, nikiendelea kuongea naosa na kuitwa na Asaya, nikushukuru sana, nikuombe uwe na amani. Nimeamua niyazungumze haya kwenye public hivi ili labda wajue kwamba huu ndio utaratibu. Na wale tulioanza nao udiwani, mimi mwaka 2010, mimi sinaga siri, unapigwa hadharani hivi na watu wajue tuna mtu mwizi anatula ganji. Oromoa amoni peja no kifura kwani amashamba yangu ndinako. Lakini lazima niwaambie watu ukweli. Na mimi Mheshimiwa Waziri, ndio maana nimekuwa mbunge wa kudumu hapa. Mimi sili ganji, nashindia hata vitumbua. Halafu amnuiza wakunja mia tu wayoba na bareterera, hakuna michezo eneo. Lazima uache maelekezo Mheshimiwa Waziri, tufate utaratibu wa pesa ya serikali. Hakuna mtu ambaye atapiga kelele. Kila mtu asimame, awe na nafasi yake, amheshimu mwenzie. Mheshimiwa Waziri, hapa tulikuwa na utaratibu kila mwisho wa mwezi tukikaa kamati ya fedha toka mwaka 2012 kwa barua ya Hawagasia nikiwa mwenyekiti, kila mwisho wa mwezi tunapewa taarifa ya akaunti za halmashauri kwenye baraza na kwenye kamati ya fedha na makablasha ninayo hapa. Amekuja bwana mkubwa binga wa kuhamisha hela, hataki kuweka statement. Ukimuomba anasema kanuni haimruhusu. Mheshimiwa, mimi na kiapo kabisa cha bunge, nawezaje kuharibu sifa nani siri ya serikali? Sasa mheshimiwa, hayo ndo mazingira na rais aone huyu ndo mkurugenzi ambaye mimi ninaye na mimi nitapambana naye. Kataa mkurugenzi kama ukula ganji kwenye simenti, kama anasema uongo simama hapo katae. Ni promotion nyaraka hapa. Mimi mzee wa doksi, huwezi kunizidi chochote. Lakini ukijirekebisha tutafanya kazi. Ukiendelea kila siku nitapiga mikutano ya hadhara, maana naruhusiwa kama mbunge. Nimeona nikulete waziri upate hii picha. Ojorete baro kuko eno kwile konza kamboro ena mchezo moto tale wa baroki noya mwabecha.